10 kwangu ilikuwa sio kidogo.
Amina.
Nimevuka vingi sana.
Amina.
Vipo ambavyo navikumbuka na vipo ambavyo sivikumbuki.
Amina.
Vitu ambavyo navikumbuka, cha kwanza, changamoto ambazo nimezipokea ni walimu kutelekeza kazi.
Amina.
Unampanga mwalimu kwenye kituo, unapoamka asubuhi unapigiwa simu watoto wako peke yao. Ni jambo ambalo nimelipokea ndani ya miaka 10 ambalo ni mateso kwenye moyo
Amina.
makubwa. Lakini mambo ambayo mengine nakumbuka, wazazi. Nakumbuka niliwahi pata tukio moja kubwa sana pale Kiumba Muungano. Wazazi wamesimama, baadhi ya wazazi walikuwa wazazi kama wawili watatu katika wazazi 54, lakini walisimama wazazi wawili au watatu, waliweza kumhujumu mwalimu, na hao wazazi wakaenda sokoni kununua pilipili kwenda kuweka kwenye maji ya kutawaza watoto chooni ili kuichafua taasisi. Bahati nzuri Mungu aliniepusha katika lile.
Amina, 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 amina.
Ilikuwa jambo kwangu ni baya sana, yaani sio kidogo, yaani mngeweza kuchukua kwa kawaida. Bahati nzuri alienda kujitawaza maji yale ni mtoto wa dada yangu, ndipo shetani aliposhindwa pale. Lakini ndani ya miaka 10 ni wamiliki wenzangu wengine wanaenda kutega kituo hapo hapo kwenye site yako, yaani hapo hapo jengo moja. Changamoto ya kwanza mimi nilipokea ni hapa Kivavi hapa, anaona kabisa mtu ninachekechea iko hapo, na mwingine anachukua mlango huo wa pili na anachukua watoto hao hao, lakini nilishinda, kituo kile bado kipo. Kituo kingine nilinyang'anywa watoto, mwalimu na sare, na kuweka hapo hapo kwenye jengo hili moja pale Ikelu. Tulitafuta busara, ilishindikanika, lakini namshukuru Mungu tumeshinda, kituo kinaendelea na yeye anaendelea, lakini tumwachia Mungu anaendelea.
Amina. Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tena mwenyekiti na katibu mwaka jana wamefundisha wazazi wenzao kuhakikisha kuhamisha watoto kupeleka kituo kingine. Akiwa na watoto 6, lakini Mungu amekiuisha, kituo kinaendelea na watoto wako wa kutosha.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yako mengi mengine ya katika ulimwengu wa roho nimepambana nayo.
Amina.
Tumeona leo tuje tumshukuru Mungu. Nimshukuru Mungu kwa ibada pekee kabisa ya kumwambia Mungu asante kwa kunivusha ndani ya miaka 10.
Amina.
Wapo walimu waliovumilia tangu 2017, wapo mpaka leo tunafanya nao kazi.
Amina, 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 amina.
Lakini wapo walimu ambao wanakuja kama wana majaribio, anafika na jaribu anaondoka, jaribu anaondoka. Lakini yote tunasema Mungu wetu kwa kuwa ameisimamisha hii kazi ya Mwambula haitakufa. Kazi ya Mwambula haitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mwambula haitakufa.
Amina.
Watakuja na kuondoka. Hiki ndicho ambacho kimenifanya siku ya leo nije hapa kanisani nianze na ibada.
Amina.
Tumwambie Mungu Asante.
Amina.
Ninaishukuru sana madhabahu hii.
Amina.
Mchungaji huyu kwangu amekuwa amenitia moyo sana
Amina.
sana. Amesema mengine anayafahamu. Nakuja hapa nimepigwa huko moyo, anakuja kunifanyia maombi hapa.
Amina, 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 amina.
Naumwa, nimeenda hospitali, napimwa ugonjwa hamna, malaria hamna, pima na ule mwingine hamna. Yaani changamoto tupu. Lakini mchungaji huyu amekuwa ninamsumbua na anifanyia maombi na ninapona kabisa. Kwa hiyo sitaacha kusema asante kwa Mungu.
Amina, amina.
Nitaendelea kusema asante kwa Mungu.
Amen, amen, amen.
Nimekuja kusema asante na ninayo makusudi ya kusema asante.
Amina.
Leo Mwambula tulianza na watoto watatu.
Amen.
Leo tuna watoto 1220.
Amen.
Tuna vituo 30.
Asante.
Kwa nini usimwambie Mungu asante? Na naamini baada ya miaka 10 tena baadaye, sasa Mwambula atakuwa na mabasi ya kutosha,
Amina.
atakuwa na shule kubwa,
Amina.
maana tumefika.
Asante.
Haleluya.
Amen.
Tunafika, sio muda mrefu tupo.
Amina, amina, amina.
Walimu mvumilieni.
Amina, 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 amina.
Mwenye kukata tamaa kate tamaa endage, lakini anayevumilia mpaka mwisho ataiona Mwambula.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Naomba nimshukuru Mungu kwa wimbo maalum.
Amina.